Wapenzi watazamaji, leo tarehe 7 mwezi huu wa 7, siku ya Saba Saba, leo ndio leo asemaye kesho muongo. Hali ndio kama unavyoiona hapa uwanjani ndani. Pamechangamka sana, watu ni wengi, watu wamejitokeza. Leo ndio yale maneno yanayosemwa, asiye na mwana aeleke jiwe. Kama kawaida yetu tumekuja tena kuendelea na kipindi kingine cha Saba Saba na PPR, na kama kawaida yetu siku zote lazima tuanzie Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na leo kipindi chetu TRA amekuja naibu kamishna TRA upande wa sera na mipango. Hebu niwaingize hapo ndani ya TRA, twende tukamsikilize.
Asante. Mimi naitwa Emmanuel Hezron, ni naibu mkurugenzi wa utafiti na sera, Mamlaka Mapato. Kwanza kuhusu swali lako, kwanza niwashukuru wafanyakazi wetu wa mamlaka ambao wamekuwepo hapa. Naona wapo vizuri na wamekuwa wanatoa maelezo mazuri. Nimewajaribu kuwatembelea na kusikiza kinachoendelea. Banda la mamlaka kwa kweli naweza nikasema kwamba mwaka huu wamejipanga vizuri. Banda limependeza na vitengo vyote wamejipanga vizuri na wanatoa huduma vizuri. Kwa wananchi wote watakaopita hapa na ambao wako huko mitaani, ningependa kuwaambia karibuni Mamlaka Mapato. Mamlaka Mapato kama mnavyojua ni ndio chombo ambacho kinasaidia serikali kutafuta mapato ya ndani. Kwa hiyo tusaidiane kulipa kodi zetu kwa hiari na tutembelee. Sisi TRA ni kama marafiki wa walipa kodi. Kwa hiyo tuchukuliane kama ni rafiki ili kuongeza uhiari wa ulipaji kodi. Ndio, asante sana kwa swali zuri. Ni kweli kuna katika baadhi ya meza ambazo mmeziona kuna vijana wetu ambao ni wanafunzi ambao wako kwenye vilabu vya kodi huko mashuleni. Na mamlaka inatumia utaratibu huu wa kuweka hivi vilabu ili kujenga ile hamasa na uelewa wa ulipaji kodi toka vijana wakiwa wadogo, ili baadaye wakija kuwa wakubwa tuweze kupata walipaji kodi wazuri ambao watakuwa na uhiari mzuri wa kulipa kodi.
Wanachofanya TRA ni kitu kizuri sana. Kama nchi za wenzetu, wale wanaotengeneza timu nzuri kama timu za Brazil, wale boys from Brazil wanaanza kucheza mpira wakiwa bado wadogo, wanakuwa na mpira mguuni. Sasa wanachofanya TRA yetu, tangu watoto wako shuleni kama hawa, wanaanza kufundishwa umuhimu wa kodi. Kwa hiyo kunatengeneza raia ambao wanapenda sasa kukua na kulipa kodi. Ukimwona Elizabeth unaweza ukajichanganya ukafikiri labda anasoma darasa la pili la tatu. Vijana wadogo wadogo wa siku hizi wako sekondari, na ndio uzuri wa elimu bure ya Mama Samia, kila mtoto anakwenda shule. Jamani, asanteni.